Wakati mwingine tena nawakaribisha, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu mambo ni mengi. Mimi leo nimeona ni share, ni badilishane na nyie mawazo. Hii inawahusu girls na boys, yoyote yule haichagui. Sehemu zenye kuleta nyege au msisimko kwenye mwili wa mwanamke, jamani. Wewe kama yani, kwenye swala zima la mapenzi, tuzungumze kwenye swala zima la mahaba au mapenzi, jamani, raha ya tendo la ndoa, raha ya mahaba, raha ya kunyanduana, jamani, uguse pale ambapo panasisimka, panasisimua, ambapo wewe kabisa hapo akikugusa, sio kwa mwanaume sio kwa mwanamke, ukiguswa hapo panasisimka kabisa, yani panakusisimua, ndo utaona raha ya tendo la ndoa. So mnafika mtu anakugusa sehemu ambayo hajui. Wewe kama mwanaume, ni kwa wanaume na kwa wanawake, lazima ufahamu sehemu za kumsisimua mpenzi wako. Ukitaka hasa mapenzi, yani mudumu, akupende, muelewane, ndio anakutana mimi yule jamani, hapana, siwezi kumwacha kwa sababu anamkuna na anamjulia. Kwenye maisha, yani kwenye swala la mapenzi au kwenye mapenzi, iwe kwenye ndoa, lazima umjulie ni mumeo au mkeo nini anataka, kipi hataki. Sasa boys, hii inawahusu jamani, sehemu zenye kuleta nyege au msisimko kwa mwanamke. Unajua wanawake wengi haturidhishwi kwenye mapenzi kwa sababu wanaume wengi wamekuwa binafsi, yani wanajiangalia wao tu, hawataki kuangalia wenzao. Sasa twende moja kwa moja basi, nisiwe muongeaji, maana napenda sana kuongea. Boys, sehemu za msisimko kwa wanawake nakuletea. Na wewe mwanamke pia, unajua wanawake tumekuwa waoga kuongea. Unapokuwa na mpenzi wako, unapokuwa na mume wako, kuwa huru. Nishike hapa, hapa usinishike. Nifanyie hivi, hivi usinifanyie. Ndio mnakuta mnadumu. Sasa ukimwacha tu mwenzio hafahamu wapi akushike, wapi panakusisimua, unakuta mimi ananiboa, sio nini, hata anijulii. Kwa hiyo hata wewe mwanamke pia jua sehemu hizi ili umwambie baba nishike hapa, nifanye hivi. Sehemu ya kwanza tuende moja kwa moja ni matiti, matiti ya mwanamke. Yaani haya matiti kuyashika, kuyanyonya kwa ulimi. Boys, sawa, mnaelewa eh? Hii inamsisimua mwanamke, yani kuyachezea na kuchezea kwenyewe uangalie. Jamani, mwingine anakamua utasema anakanda ngano. Matiti unashika taratibu, si unajua unamchezea taratibu, unampasa taratibu, ulimi wako unapitisha taratibu, unashika taratibu, yani haina papara. So unakamua jamani, unamkamua mwenzio mpaka unamharibia mudi, unamkamua utasema unataka kukamua sijui maziwa ya ng'ombe, hata ng'ombe tu anakamuliwa taratibu. Kwa hiyo taratibu jamani, unapochezea tuchezeni matiti, matiti ya maziwa yetu, Zungusha, chezea, shika vizuri taratibu, peleka mkono, peleka ulimi, utamsisimua mwanamke wako. Sehemu ya pili jamani, uke wake na kinembe, mnakijua kabisa ule uke, yani ule uke wote unauchezea. Sasa sehemu ya kinembe inamsisimua sana mwanamke kuichezea, yani kuipekecha, kuisugua, kufyonza kwa ulimi. Mwanaume usione aibu kumnyonya mke wako, huyo ni mke wako. Kwenye mapenzi jamani, swala la mapenzi, ukiona uchafu, mapenzi hayahitaji uchafu wala hayahitaji kukinyaa. Kwa hiyo jamani, mwanaume mchezee mwanamke wako sehemu ya siri, sehemu ya kinembe, chezea kwa ulimi, pekecha kwa mikono, mfanyie masaji vizuri. Hizo ndio sehemu zinamsisimua sana mwanamke, yani unakuta anasisimuka kabla ya kuanza tendo la ndoa. Mchezee hivyo, mchezee, mpapase, mchezee hasa, yani kwa ustadi. Sehemu nyingine ni midomo yake. Jamani, midomo nikisema midomo ni kumlamba, namaanisha denda, kubadilishana mate. Wengine huwa hawapendi, lakini kama umempata gelo wako anapenda, basi usiache mlambe, badilishaneni mate. Unajua nimesema kwenye mapenzi jamani, hakuna uchafu. Ukiona uchafu basi mapenzi hautayaweza. Mapenzi yenyewe ni uchafu, kwa hiyo hautaki kuona kinyaa. Kwa hiyo badilishana naye mate, mfyonze ulimi, mlambe lipsi zake, midomo, yani midomo yake tu kwa ujumla unamkisi.
Utaendana naye sawa. Sehemu nyingine ni ndani ya mapaja, mapaja kwa ndani huku karibu na uke, unamlamba, unamnyonya ndani ya mapaja karibu na uke, nayo ni sehemu ambayo inamsisimua sana mwanamke ukimchezea, ukimlambalamba, si ukimpapasa, yani kwa kifupi ni ndani ya mapaja, sehemu ya ndani ya mapaja. Sehemu nyingine ni makalio yake, unapiga piga, mshike makalio, mchezee makalio, mpige pige hayo, yani mwili kwa kifupi utawale, huo ni mwili wako. Sehemu ya makalio inamsisimua sana mwanamke, unamfinya finya taratibu, unampiga piga makalio yake, hata kama ni madogo. Hapa tuzungumzie makalio makubwa, usije ukasema, oh, mke wangu mimi ana makalio madogo, sasa nitamshikaje? Makalio hayo hayo yanatosha, wewe yashike tu, yatampa raha, yatampa ladha. Sehemu nyingine na ya mwisho ni sehemu ya nyuma ya shingo lake. Sehemu ya nyuma ya shingo mnaifahamu, hii inamsisimua, utakuta ukimchezea anasisimka mpaka kwenye nywele, utakuta ukimchezea na anastuka fulani hivi. Kwa hiyo kama unaweza mlambe kwa ulimi, mshike taratibu, mpapase sehemu ya nyuma ya shingo lake, mutaendana sawa na wanawake. Kumekuwa na tatizo kubwa sana la sisi wanawake kulalamika haturidhishwi kwenye mapenzi, na ni kweli hamturidhishi. Wanaume wengine ni wabinafsi, anataka yeye tu, yani mkifika mwanzo mpaka mwisho wewe ndo mwanamke. Unajua imekuwa sio ni mila, sio ni desturi, sio ndo tamaduni kwamba mwanaume yani aridhishwe yeye tu. Nyie ndo mnakuwa wa kwanza kuongea, hey, yule mwanamke sio anaweza. Kwa hiyo tukifika uwanjani, nyie ndo mnataka basi mnajilaza. Mwanamke unataka kupapase mwanzo mpaka mwisho, wewe umekaa tu, au uonyeshe ushirikiano na mwenzio. Ndio maana sisi wanawake hatujawahi kufurahia tendo la ndoa. Yaani ni wachache sana ambao wanafurahia tendo la ndoa. Wengi hatufurahii, wengi wanaona tu ah, maanake nini? Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu wanaume ni wabinafsi eh? Hujui sehemu za kumchezea na hautaki. Mwingine hutaki tu, haujisikii tu, yani ukifika wewe unataka uchezee wewe, akulambe, akunyonye, sio akufanye hivi, mwisho mnaingizana dude, mambo yanaisha. Mwenzio haumsisimui. Wanawake wengi tumekuwa tunabakwa, yani hatusikii ladha ya mapenzi, hatusikii ladha ya ndoa, hatusikii ladha kwa sababu hamtuchezei. Hauwezi wewe ukatoka tu koboi unakuja tu ghafla unaniparamia, uniandae. Mi nahitaji maandalizi, na kuniandaa kwenyewe unatakiwa uniguse sehemu ambazo mimi zinanisisimua. Huwezi ukanigusa sehemu yoyote. Kuna sehemu nyingine ukinigusa mimi sisisimki. Unatakiwa uniguse sehemu ambazo mimi nasisimka, ndo ambazo mimi nitasikia raha, nitapata ile hamasa. So unakuta mnafika tu unataka nikuchezee wewe, mimi nani atanichezea? Basi najikuta huku sijaloa, sijafanya nini, wewe unaniingilia, mwisho wa siku sioni chochote ninachojisikia. Jamani boy, msitufanyie hivyo eh. Zifahamu sehemu za mwanamke zenye msisimko kama hizo ambazo nimewataja: matiti, sehemu za matiti, uke wake na kinembe, midomo yake, lips sijui na ulimi, masikio na nilisahau na masikio yake, sehemu ya masikio ndani, sehemu ya ndani ya masikio, mchezee kwa ulimi, mnyonye taratibu, mlambelambe na hizi anapata msisimko ndani ya mapaja, makalio yake. Mtawale, mchezee sehemu hizo, utaona yani huyo mwanamke ukimfanyia hivyo hata kuja kuachi, kwa sababu anakosa. Wanawake tunakosa vitu vingi sana, haturidhishwi, hatuchezewi, hatupewi yale mapenzi ambayo nyinyi tunawapa. Mnabaki kutuangalia sisi tu, hey, yule mwanamke anajua kucheza, yule mwanamke anajua kunichezea. Mbona nyinyi hamtufanyii hivi kama tunavyowafanyia? Mbona sisi tunajitahidi sana jamani, jamani eh? Haya, sasa mimi nimemaliza yangu, ndo hayo ni ushauri wangu. Boys, nimewaletea sehemu ambazo utamsisimua mkeo, utamsisimua mumeo, kujenga ndoa yako. Kazi kwako sasa kuzifanyia kazi. Unapokutana na mkeo, fanyia masaji sehemu hizo, uone kama atakukimbia. Usisahau kusubscribe, nawapenda sana. Usisahau pia kunitumia maoni yako na ushauri.